Hapa mkoani Kigoma ningependa niondoke Jumamosi asubuhi.
Unaondoka Jumamosi asubuhi na unatarajia unatumia siku ngapi hasa?
Ndio. Ndio. Hapa nitatumia siku 20 kutokea Kigoma mpaka Dar es Salaam.
Siku 20. Changamoto kubwa imekuwa ni watu wamekuwa wakiwazuia na kutaka kupiga picha. Changamoto hii utaitatuaje?
Changamoto hii mimi nitaitatua kwa sababu mashabiki wa Simba ni mashabiki wa staarabu. Sana sana tu ninachowaomba nitapokuwa njiani wasichukue muda mwingi sana kuongea na mimi, wasichukue muda mwingi sana kupiga picha na mimi. Zaidi tu kwamba kama kuna uwezekano waweze kunichangia kupata pesa kiasi ambacho mimi kitakuwa kinakizi mahitaji ndani ya safari yangu. Naamini inawezekana na ndani ya siku 20 mimi nitakuwa nimeingia mjini.
Unaweza ukawa uko njiani, mechi kule ikawa inaendelea kuchezwa, huoni kwamba utakuwa umekosa burudani ya kutosha?
Na kama mechi itachezwa ndani ya mimi nitakuwa niko ndani ya safari, itabidi safari nisitishe pale ambapo nitapokuwa nimefika ili nichukue usafiri wa faster niweze kwenda kumaliza tatizo ambalo liko mjini. Lakini naamini kama sababu sasa hivi chama langu liko South Africa, likirudi tena nakuja kupiga tena hapa Bongo, baada ya hapa najua kuna mechi kama 2-3 hapa za ligi kuu. Naamini mechi inaweza ikapangwa mbele ya tarehe 10. Ikipangwa mbele ya tarehe 10 basi mimi nitaiwahi. Ila ikipangwa chini ya tarehe 10 ya mwezi wa 6, maana yake takuwa bado sijafika katika eneo la tukio. Itabidi nichukue usafiri wa faster niweze kufika mjini. Naomba tu wana Simba wanipokee, wakae mkao wa kula. Show imeungua hii. Hapana, haiwezi kunipotezea muda kwa sababu mimi ni mtu na nguvu. Sawa. Nitafika kwa wakati. Nitafika kwa wakati. Naomba tu wana Simba wawe makini, wanitafute kwa kila njia ambayo nitakayokuwa napita, tusaidiane. Lengo ni kufanikisha yale ambayo nataka niyafanikishe, kwa sababu hii kazi mimi nimepewa na wazee. Sijaamua mimi kama mimi, ni baada ya wazee kukaa na waliitwa watu wa kufanya hii kazi ya kuwakilisha kwenda huko. Katika watu 50 nibaki nika nimetoka mimi mtu mmoja. Hilo halina tatizo. Tunaomba tu mashabiki wa chama la wana Simba, timu kubwa, uongozi ulioko huko mbele, wakae tu mkao wa kula kunisubiria mambo ya mimi kukimbia umbali mrefu sijawahi kukimbia umbali mrefu, ila na uwezo wa kutembea umbali mrefu. Naamini kwamba kwa kupitia hili mimi nitafanikiwa na nitaweza, kwa sababu tayari nimeshapewa kazi na wazee na siwezi kuwaangusha wazee. Kigoma ndio Simba, Simba ipo Kigoma. Watu wanapiga kelele mjini na nini na nini, lakini mziki kabisa yani China la Simba lipo mkoani Kigoma. Kwa hiyo sisi ndio wana Simba na mimi naenda kuwawakilisha wana Simba. Wale wote walioenda uwanjani mechi ikaharibika, wakalalamika vingilio vyao, naenda kuwafuta machozi na nawatakia hiyo tarehe itakayopangwa watu wajitokeze waje kunishuhudia uwanjani live.
Umesema ulishawahi kutembea umbali mrefu. Ulishawahi kutembea umbali mrefu kutokea wapi kuelekea wapi?
Mimi nimeshafanya kazi nyingi za shamba, nimekulia, mimi ni mtoto wa kimaskini, nimekulia katika maisha ya shamba. Nilikuwa naweza kutoka sehemu, kwa mfano kama hapa Kigoma, naweza katoka hapa Radio Joy nikaenda paka Mgaraganza, afu naenda kulima, alafu natakiwa nirudi, na naenda na narudi. Kwa hiyo kwa swala la kutembea mdogo mdogo tu, hii si mchaka mchaka kama huyo jamaa wa Yanga alioenda afu akafika huko akaumwa, sio mimi. Mimi sitoumwa, na hata kama nikiumwa Mo yupo, sawa, Manara yupo, Babla yupo, hii show wataimaliza.